Huduma ya Ukombozi na Uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Kutoka wapi nyinyi? Kutoka wapi?
Bibi yake.
Bibi yake mzaa nani?
Ndiyo. Mzaa baba.
Shida nini?
Jina nilimpa mimi.
Ajina ulimpa wewe? Mnaona majina nyinyi.
Ndio.
Eh?
Nilimpa mimi.
Kila mtu anajitafakari jina. Kwa nini ulimpa hilo jina bibi? Tujifunze.
Huyu mtoto alizaliwa njiti. Kwa hiyo ndio.
Alizaliwa njiti. Ehe.
Alivyozaliwa njiti.
Ehe.
Alikuwa anaumwa sana, alikuwa kule hospitali miezi 3.
Ehe. Ehe.
Mimi nikasema hiki kitoto sikife tu. Kinanichelewesha kazi, bora afe.
We ndio ulikuwa nacho kule hospitalini kama bibi mzaa baba.
Ndio. Kama mimi.
Ah, we ni mchawi.
Ndio. Ndio.
Huo unjiti uliusababisha wewe au
Tulisaidiana tena mwenzangu.
na mwenzio? Kwa ukaona kinakuchelewesha hiki.
Ndio. Nikaona kinanichelewesha.
Sasa akikufa
Akikufa kilikuwa na roho ngumu jamani, kaka uwe. Nikakizira kule kule hospitali.
ukakizira huko kwa hospitali.
Nikasema sijui huko huko wewe mwenyewe mkamwana wako. Baki na hicho kitoto chako, mimi nachelewa kazi zangu naenda.
Kwa hiyo mama
Kwa hiyo alivyopona, alivyorudi nyumbani nikasema hiki kitoto sasa kimepona, basi nifanyeje? Nikampa jina.
ukatoa jina wewe.
Nikamwambia mimi huyu mtoto kulingana na alivyonitesa, kulingana na alivyonitesa, lakini rohoni nikasema kulingana na alivyokuwa na roho ngumu, kitaitwa Kishida.
We anaitwa Shida.
Kishida. Nikatoa lile jina sasa.
Kwa anaitwa Shida huyu.
Ndio jina ambalo nilipa mimi sasa wakati huo. Nikasema huyu mtoto ataitwa Shida.
Unaona uliweza. Nikakuja kipindi.
Ataitwa Shida.
Unaona?
Kwa nini nilikuwa rohoni mwangu nilikuwa na maana yangu mimi.
Ulikuwa na maana gani ulikuwa nayo wewe?
Nilikuwa na maana yangu, sikitaki kufa pale akikufa.
Aha. Kwa sababu kimepona kiwe na shida duniani.
Kama kimepona tunafanyaje sasa?
Kipatage shida duniani.
Kiwe tukishida. Kwa nikasema ataitwa Shida.
Ukatoa jina la Shida.
Nikasema kwanza leo mwanangu, huyu mtoto kulingana na alivyotutesa pale Lugalawa miezi 3 atakuwa Shida. Na wenyewe wakasema ni kweli ametutesa, aitwa Shida.
Ni kweli ametutesa kweli, aitwe Shida.
Baba Shida, Baba Shida, baba
Unaona? We.
nipo mama Shida.
We.
Kumbe mimi na maana yangu. Kumbe mimi nilikuwa na maana yangu nyingi.
Kwa huyu ni mtoto wa kijana wako.
Mtoto kijana wangu wa kwanza, wa kwanza wa kiume ndio.
Wangapi mwanao huko? Wa kwanza. We. Na huyu ni mjukuu wako wangapi?
Ndio. Ni mjukuu wangu wa pande wa kiume wa kwanza.
Wa kwanza. Ndio kampa jina la Shida.
Nikampa jina la Shida.
Na wewe huku ni mchawi.
Ndio.
Kwa ili kukua kwake kote na maisha yake yawe ya shida.
Hivyo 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 hivyo.
We.
Hivyo mpaka kidogo. Shida, shida, shida. Shida, shida, shida mpaka sasa hivi shida. Hivyo hivyo.
We upo hai ulikufa?
Kufa tu juzi juzi hapa.
Umekufa juzi juzi.
Ndio.
We jina lako lilikuwa linaitwa nani?
Hatupatane na hiyo.
Mlikuwa mpatani?
Hivi nimeumwa mimi, nimekaa Ikonda kule. Miezi 2. Hakajakanyaga.
Kenyea. Mnaona mnawapenda penda ndugu zenu.
Hakajawahi kanyaga.
Mnaona?
Nikasema
Bibi anaumwa.
ni bibi hapa.
Shangazi yule bwana ni dada wa baba yule, lazima nikamuone.
Siendi. Siendi mimi, siendi kumwangalia ni yule bibi yule. Karo yangu mimi hamna, hamna. Kwa tulikuwa tupatani maisha yote, yote hata kiwa kule nyumbani nikimwita, eba Shida kanichotea maji, nisema mama amenituma au mama amenipangia kazi.
Sawa, sasa bibi.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ndio unayezuia maisha yake huyo.
Ndio kanibakia kenye haka keki.
We.
Yaani leo ndio kuisha. Yaani kanibakia kakipengele haka kajina haka. Kakipengele haka.
Haya bibi, hilo jina leo nalifuta.
Tulikuwa kiki juzi juzi hapa. Nitaka niishi maisha hivi. Nipanda miti ambayo ngoja nikauze. Sasa kupitia hii miti nauza, kakaweka agano na Mungu wake. Auza hili.
Mkapinga nyinyi. Mkafunga.
Tafuta Miti kule nyumbani nauza. We, haya, takupa majibu baadaye. Baada ya siku mbili napopiga simu, unachukua. Hamna, mambo yamekaa vibaya.
Unaona wamefunga
Kumbe shida ziendelee. Mpaka kufa tunamwandikia shida mpaka kufa.
mpaka kufa. Sasa Yesu amefufuka. Haleluya. Amefufuka Yesu, manake hizo shida mpaka kufa hazipo. Bibi, bibi, futa hilo agano haraka.
Ndio.
Moja kwa damu ya Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Nakuamuru.
Mjukuu.
Nakuamuru.
Mjukuu wangu.
Nina mamlaka kwenye ulimwengu wa roho, kila kabila na ukoo. Haraka. Tamka, futa.
Kwa
Tamka.
shida. Nilifungia kwenye chungu kile.
Haraka.
Ninafuta lile jina la shida. Nafuta. Nafuta. Nafuta kabisa kabisa, na kile kitambaa kile ninakifungua nafuta.
Haraka.
Kuanzia leo nimekuachilia. Ndio kakipengele kalichobaki haka.
Moyo wake haraka, uachilie moyo haraka. Haraka.
Shuwe.
Haraka.
Sasa we Elizabeth. Elizabeth we lete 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 lete.
Moyo wake haraka.
Lete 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 lete. Chukua.
Haraka.
Chukua moyo wa mjukuu wako. Chukua. Ulinipa wa nini sasa unanisumbua? Chukua.
Haraka.
Tayari.
Achilie utajiri wake haraka.
Sasa naachilia mjukuu wangu. Utaenda kuuza kwa amani beka. Achilia. Naachilia. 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 Tayari.
Hilo jina ulitoa sadaka.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Nini ulitoa?
Penye pale nilichinja kakuku.
Kakuku.
Eka kuku tu kalikuwa kadamu kale kakuku.
Kakuku shilingi ngapi?
Kuku kale. Penye pale pana ilikuwa bei ndogo sana.
Kanaua hatima yako.
Kuku ile damu ile kucha zile tulichukua tuli nani.
Haya, mwisho.
Sawa.
Mwisho. Huko kuzimu ninakufunga moja kwa moja mpaka siku ya mwisho ya hukumu yako. Hutazunguka kokote. Hiyo roho ya kichawi ninaifunga. Ewe mwanamke, ninaifunga haraka. Na wenzio wote mlioshirikiana nao